Jamani, habari za asubuhi.
Salama. Shikamoo kaka.
Marahaba, marahaba. Mjambo?
Hatujambo.
Mmeamka salama?
Salama.
Jamani, nimewaita hapa ndugu zangu kutokana na changamoto ambazo tumezipitia kwa wakati huu mfupi ambao tumempoteza mama pamoja na baba. Hasa kuna baadhi ya mali ambazo baba pamoja na mama walikuwa wameziacha, ambapo kuna namna ambavyo baba na mama walikuwa wameorodhesha kwa hizi mali ambazo walikuwa wameziacha, na mkitambua kabisa kwamba baba na mama wameondoka wakiwa wametuacha sisi kama ndugu, kama watoto wao, lakini pia mimi kama kaka yenu, basi naomba nisimamie kile ambacho baba aliacha amekiandika kuhusu mali hizi ambazo alikuwa ameelekeza. Bibo, unafahamu fika kabisa kwamba baba yetu alikuwa na nyumba kwa mzee Laurenti pale, jirani yake pale, na tulikuwa na mashamba pia, na pia na hapa nyumbani kama mnavyotazama. Sasa kuna utaratibu ambao ameacha ameorodhesha kwamba kila mtu amiliki kitu chake. Kwa kwanza kabisa nitasoma kama alivyoandika mzee, ni kwamba Bibo utachukua shamba la hapo chini ambalo bila shaka tulikuwa tunaenda kulima mara zote na tumekuwa tukienda na mzee pia. Kwa hiyo ndio shamba lako kama ambavyo ameandika mzee. Lakini pia Faridi, wewe shamba lako ni la pale mlimani. Kwa hiyo ndio shamba lako ambalo utakuwa unajishughulisha nalo, ambalo litakusaidia kwenye maisha yako pia. Na hawa mzee ameorodhesha kwamba utasimamia majaruba, wewe utasimamia majaruba yote, lakini pia ambayo itakuwa ni mali yako.
Ndio, nimekuelewa.
Sawa. Lakini Pasha, mzee ameacha ameandika nyumba za karibu na mzee Laurenti pale na shamba karibu na majaruba ya Hawa pale ndia itakuwa mali yake.
Naam kaka.
Kwa hiyo hizo nani zote hizo za huyu.
Nasoma kile ambacho kimeandikwa.
Kaka, mimi na swali. Kwa nini kaka Pasha ukapewa yani hizo nyumba sijui na hizo mali? Yani kwa nini kapewa zote hizo? Na ambapo hivyo vitu alitakiwa apatiwe hata kaka Bibo ndo mkubwa.
Kwa namna ambavyo baba ameandika hapa ni kwamba Pasha atasimamia zile nyumba, lakini pia itakuwa mali yake na shamba ambalo liko karibu na majaruba yako ndio atakuwa anasimamia.
Kwa nini wakati yeye ni mdogo?
Of course ni kitinda mimba, kwa hiyo ndio maana nahisi baba aliacha ameorodhesha hivyo.
Mimi, Faridi na Hawa, si ndio? Na ni moja moja, huyu ndo wa mwisho. Hizo mali mlizompa, muone kama mmempa mzigo mkubwa sana.
Mimi sidhani kama kuna mzigo mkubwa kwa sababu nyumba tu kama akiamua kupangisha ama ataamua akakae mwenyewe sawa. Of course mimi nasoma kile ambacho mzee wetu amekiacha hapa.
Hatuwezi kubadilisha hapo.
Hapana.
Kwa nini anachukua vitu vyote hivyo sasa?
Of course
Na huyu hapa. Lakini sasa mbona sisi ni kimoja kimoja?
Yeye kapata vingi. Kwa nini?
mkiangalia
Eti kisa kitinda mimba, kitinda mimba akui.
mkiangalia kitu ambacho kimeandikwa hapa ni kwamba hata mimi shamba sina.
Tabaki kuwa hivyo hivyo.
Kwa hiyo mimi labda mpaka ninunue shamba. Kwa mimi nimshukuru sana mzee wetu, ndivyo alivyoandika. Kwa kila mtu azingatie kile ambacho nimekitoa. Mimi kama kaka yenu, kama kuna kitu mtu hajaelewa basi atakuja nyumbani.
Lakini kaka, ulivyogawa mashamba ndio vile baba alivyoandika kweli?
Unajua Pasha, mimi ndio kaka yenu. Mimi ndio kaka yenu.
Ndio kaka.
Na nimefanya hivyo hizo nyumba hizo tugawane. Sasa mnashangaa nini?
Kaka.
Mnashangaa nini?
Kaka, kwa nini umethubutu kufanya hivyo?
Hapana.
Mbona umefanya hivyo mume wangu?
Hapa sikiliza. Hizi nyumba ambazo ziko pale karibu na kwa mzee Laurenti pale, hizo tunaziuza hizo.
Taziuza hizo.
Lakini kaka, uone kwamba italeta shida kwa ndugu zetu. Eti shemeji.
Achana na shida, achana na hiyo shida.
Hasa mashemeji zangu akijua itakuwaje?
Hivi unafikiria
Na wifi yangu sasa.
Hii kitu naiona iko sawa.
Hapa kuna kitu. Yaani ugawe mali kwa wenzako wote afu ukose.
Sasa afu mbona muondoka wote? Hapo inakuwaje? Yaani
Ndio ujue hivyo walikuwa wamepangana. So hivi baba alikuwa ameandika wala nini? Baba hajaandika. Kama angekuwa baba ameandika, mbona hapa kaka kaondoka naye huyo miguu mbelenge? Yaani ni hivi.
hapa kuna namna, kuna kitu ambacho kinaendelea. Wewe mtoto mdogo kama wewe unakuja kumpa mali zote kama hiyo.
Yaani ni hivi wamepangana kabla kaka kufika hapa, wamepangana. Yaani yeye anapewa mali zote hizo bana. Yeye kama nani?
Kwani hiyo nani ilivyokuwa inaandikwa? Yeye alikuwepo.
Hatujui. Si ndio hivyo kaja na daftari hapa anasema baba ndo aliorodhesha.
Sasa hiyo rafiki alipata wapi?
Anajua yeye mwenyewe.
Wewe niachie mimi.
kaka? Sawa, mimi nakubaliana na wewe, lakini isije kaleta utata baadaye.
Achana utata. Hizo nyumba mimi nitaziuza mimi mwenyewe, lakini wewe utasadikika wewe ndio umeziuza na hiyo fedha utagawana mimi na wewe.
Sawa.
Sio vizuri, lakini mume wangu, mbona umefanya hivyo?
Shem, sikiliza alichofanya kakaangu, mimi namsupport
Bakini na mjue ni hivyo.
Mimi hamna kabisa.
kweli. Kwa sababu gani?
Mimi hamna.
Sikiliza, nadhani wewe unajua situation yote tulionayo ya maisha,
Mke wangu unataka kunisaliti? Eh?
Hapana.
tutafanya mambo makubwa
Amefanya vibaya. Je, ndugu zako atajisikiaje?
najua, lakini unajua usimwangalie mwanadamu, angalia maisha yako kwanza.
Maisha yangu.
Hamna, hamna. Mimi hicho siwezi
Kaka upo sahihi.
Kasha wewe sikiliza.
hamna.
Hiyo nyumba tutauza na mimi mpaka nagawa hivyo. Wewe walikuwa mzee alikuwa amesema uchukue lile shamba karibu na hawa pale nyuma. Na pale majarubani.
Majarubani pale.
Lakini mimi nimefanya hivyo kwamba wewe upate hiyo nyumba na mteja mimi nimeshamwandaa, maana yake angekuwa nayo Faridi ama Bibo asingekubali.
Hivyo hii kitu ambayo inaendelea kweli umeona iko sahihi?
Hapa hamna kitu hapa.
Mtoto mdogo kama yule kupewa mali zote alafu sisi tumekaa kaa tu hapa kizembe.
Yaani unajua muda tunaumiza kichwa tufanyeje bwana?
Sio swala la kuumiza kichwa hapo, tunatakiwa tufanye masuala yote yaendelee vizuri na mambo yote yaende, ila hawezi asubiri yule dogo hawezi akapewa vitu vyote hivyo kama vile.
Sasa itaendeleaje? Yataendeleaje? Yataendeleaje hayo mambo?
Yule dogo hawezi kupewa vitu vyote kama vile, alafu sisi tumekaa tu hapa, sisi ndo wakubwa.
Wewe
Sawa. Nani hapa? Napita ndo nimewakuta
Pita sasa uende.
Mbona mko
Pita basi kama na bila usipite uende, shida nini?
Hebu rudi huko bana. Kwa rudi kule.
Yaani niwaharibie kikao chenu.
Ah, wengine ndio nuksi hawa.
Sasa unajua kwenye hilo swala siwezi kukuangusha kaka.
Safi kabisa.
Yaani hilo umefanya kitu kizuri sana.
Haya maisha yani tunabadilika. Ukiona ukienda huko mjini watu wamejenga. Unasikia? Mali ametafuta baba yetu.
Sawa.
Umesikia? Mali Baba yetu.
ametafuta baba yetu.
Litakalokuwa na liwe, lakini hii nyumba tunaiuza.
Ndio.
Na kwa taarifa yako ni hela nzuri.
Acha. Tuende kwa matajiri. Kaka, umefanya kitu cha maana. Unajua nilivyokuwa nafikiria.
Na navowatazama hawa kina Faridi, hawa wataanza kutafakari tafakari.
Sasa tunafanyaje?
Ah, hilo swala tutalifanya hivi karibuni. Ngoja kwanza tuje tumtafute nani? Yule dogo yule, niachane naye kwanza.
Alafu kisha mtafuta wa nini?
Ngoja kwanza niachane naye. Hata mambo tutakao tuyapeleke hivyo hivyo. Sababu ameshaamua kufanya vitu kama hivi. Wewe ngoja. Ila kwa jioni nitakupa jibu lote.
Ni saa ngapi sasa? Sasa saa ngapi?
Kwa subiri tu jioni kwanza. Ngoja kwanza nielekee.
Saa 6 hii.
Ngoja kwanza niingie hivi. Ila usije ukamwambia hawa.
Hamna, nataka kujua hapa. Yaani Hii kitu nataka ishi kimya kimya.
Sisi wawili. Sisi wawili. Hiyo dogo hawezi kupata mali zote kama zafu, sisi tumekaa kizembe. Sawa.
Haina noma mwanangu.